Mzee wa data, mbali na Simba kupata matokeo, lakini wadau wengi, mashabiki na wanachama wa klabu hiyo pia wameendelea kulalamika.
Naam.
Baadhi yao wanasema kwamba Simba inapata matokeo lakini mpira wake hauvutii. Unadhani ni nini hasa kwa upande wako?
No. Maana kwanza nicheke. Lakini kabla sijajibu labda unifafanulie. Wanaposema uvutii wanamaanisha nini?
Yaani hauvutii kwa maana ya kwamba umiliki pamoja na pasi nyingi.
Du, sasa hapo hebu tuwekane sawa kwanza.
Ndio.
Sasa takwimu au data hizo zinaonyesha tofauti na hiki wanachokisema. Vinginevyo labda wataje sifa nyingine ya kuvutia. Kama kuvutia ni kumiliki mpira, kama kuvutia ni pasi, basi Simba hii ndo the best hapa kufikia sasa kulinganisha na nyingine za hivi karibuni.
Ndio. Simba hii inaweza kufanana na ile Simba ya kina Miquissone, ndio watu wanaizungumzia na kuifananisha sana na ile Simba.
Simba hii basi tufanye hiyo hiyo Simba hiyo 2020 21 tuifanye kama rejea.
Ndio.
Sababu Simba ile ni kweli ilifanya vizuri sana kwenye hatua ya makundi, iliongoza, ilipata pointi 13, walifuatiwa na Al Ahly ambao walikuja kuwa mabingwa, walimaliza na pointi 11. Lakini kwenye kundi lao nakumbuka walikuwa pia na El Merreikh, walikuwa pia na AS Vita.
Yes.
Kabla ya kwenda robo wakacheza na Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini wakafungwa 4-0, Dar es Salaam wakashinda 3-0, wakiupiga mwingi, wakipiga mashuti 32, 10 on target, lakini wakakosa mabao mengi siku ile ilijikosesha yeye, mwisho wake wakashinda 3-0.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matokeo ya jumla yakawaondoa Simba katika hatua hiyo ya robo final.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kila mara inapocheza hata kwenye ligi kuu huwa kufanya kwake vizuri wanailinganisha na Simba 2020 2021.
Ndio.
Lakini takwimu zinaonyesha kwamba kuna wakati mwingine Simba wenyewe wanajikosesha amani tu, hawatendei haki wachezaji wao waliopo kwa kulinganisha na Simba ile, kwamba ile ilikuwa anafanya vizuri katika kila jambo kulinganisha na Simba hii.
Ndio.
Ukweli ni kwamba Simba hii kuna baadhi ya maeneo kwa sasa inafanya vizuri kuliko hata Simba hiyo 2020 21.
Yes.
Unaweza kuamini hilo? Iko hivi, kwenye ligi tu kwenyewe nilikwambia mimi kufikia mechi 23 Simba hii imefunga mabao 55.
Ndio.
Simba 2020 21 ilikuwa imefunga mabao 54. Kwa hiyo Simba hii ina mabao mengi kwenye ligi kufikia mechi 23.
Na bado ligi haijaisha.
Ligi anazungumzia kufikia mechi 23 na Simba ile kufikia mechi 23. Yaani idadi hiyo ya mechi.
Okay.
Simba hii ina mabao mengi kuliko Simba ile na Simba nyingine zote za kuanzia 2010 katika ligi kuu.
Ndio.
Tuache huko, tupo kwenye ligi ya mabingwa ulikoniuliza. Ya kwanza alipocheza kule Sudani, mechi iliisha kwa suluhu bila bila. Katika mechi ile Simba walimiliki mpira kwa 59%.
Ndio.
Walipokuja kucheza jijini Dar es Salaam, Simba ilishinda 3-0. Simba walimiliki mpira kwa 66%. Uendelee kukumbuka vizuri na watazamaji wako. Kama wanapeni wajumlishe, alafu waje kufanya nitakachowaambia ili tuone possession ilikuwaje. Baada hapo kuna mechi dhidi ya Al Ahly. Al Ahly walipokwenda kucheza kule Misri, Simba walifungwa 1-0.
Ndio.
Umiliki wa mpira walimiliki kwa 45%. Walipokuja jijini Dar es Salaam, Simba walishinda 1-0 kwa lile bao walifunga Miquissone. Simba walimiliki mpira kwa 51%. Sasa katika hizo mechi zote sita, maana yake umilikaji wa mpira, narudia tena, ulikuwa 44 51, 59 66, 45 51.
Ndio.
Jibu utakalopata maana yake itabidi ugawanye kwa 6 ili upate wastani wa umilikaji wa mpira. Ukigawanya hapo utaona jibu lake ni 52.6666 to infinity, ambayo around tukifanya makadirio sasa 52.666 ni sawa sana kusema 53%.
Ndio. 53. Ndio.
Hivyo ndivyo Simba ilivyomiliki mpira katika hatua ya makundi mwaka 2020 21.
Okay.
Nazungumzia Simba hiyo ya kina Miquissone, ya kina Mugalu, ya kina Bocco mwenye kiwango, Chama, Bwalya, Tadeo Lwanga nyuma na wengineo.
Kina Chama.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo ni asilimia ngapi? 53 umiliki wa mpira. Simba hii sasa mpaka dakika hii imeshacheza mechi 4. Kwa hiyo tutachukua umilikaji wake wa mpira katika kila mechi. Jawabu tukipata utagawanya kwa 4, si ndio?
Ndio.
Sasa mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Horoya, Simba wakafungwa 1-0. Walimiliki mpira kwa 55%.
Ndio.
Mechi ya pili wakacheza dhidi ya Raja, wakafungwa 3-0, lakini kwenye kumiliki mpira Simba walimiliki kwa 62%.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ujumlisha hapo. Mechi ya tatu wakacheza dhidi ya Vipers kule Uganda. Simba na Vipers, umiliki wa mpira katika mechi ile ulikuwa almost 50-50. Tuchukulie 50 kwa 50.
Ndio.
Vyanzo vingine vinaonyesha Simba ilimiliki zaidi ya 51%, kwingine 52, lakini mimi nachukua ya 50 kwa 50.
Ndio.
Walipokuja kucheza leo jijini Dar es Salaam, Simba wamemiliki mpira 64%. Sasa ukichukua 64 ya leo Jumlisha 50 dhidi ya Vipers tena ile ya Uganda, kajumlishe 55 dhidi ya Horoya, jumlisha 62 dhidi ya Raja.
Ndio. Ndio.
Ukijumlisha zote hizi, ukigawanya utapata 57.75 ambayo ni around 58%.
Okay.
Kwa hiyo swala la umilikaji wa mpira hapo, possession, Simba hii wastani wake, maana hizi zote nilizosema unagawanya kwa 4 kwa mechi 4, utapata 58%.
Ndio.
Simba ile ya kina Miquissone tulipata 53%. Kwa hiyo umilikaji wa mpira Simba hii inamiliki zaidi.
53.
Tumemaliza kesi ya kumiliki.
Sawa.
Tuje kwenye pasi.
Yes.
Pasi Simba ilipokwenda kucheza na AS Vita kule kwenye uwanja wa Kamanyola, Kongo, Simba ilipiga pasi 385. Watu wako wataangalia siku hizi dunia ni kijiji. Hizi materials zote zipo online, zipo kwenye mitandao.
Ndio.
Ukiangalia CAF na vyanzo vingine mbalimbali. Walipiga pasi 385.
Ndio.
Walipokuja Dar es Salaam, Simba dhidi ya AS Vita ambayo walishinda mabao 4-1, walipiga pasi 456.
Ndio. Yes.
Sawa. Baada ya hapo wakacheza na chukua mechi mbili tena na dhidi ya El Merreikh ya Sudan.
Ndio.
Wakiwa kule Sudan, Simba walipiga pasi 422. Walipokuja Dar es Salaam, Simba walipiga pasi 632. Dhidi ya Al Ahly walipokuwa Misri, Simba walipiga pasi 459, ijapokuwa possession ilikuwa 45 kama unakumbuka.
Ndio.
Walipokuja Dar, possession Simba kama unakumbuka nilikwambia ni 51, lakini pasi walipiga 451.
Yes.
Kwa hiyo chukua 451 dhidi ya Al Ahly Dar, chukua 459 walipokuwa Misri, chukua pasi 422 walizocheza dhidi ya El Merreikh Sudan, chukua pasi 632 walizocheza dhidi ya El Merreikh kwa Mkapa, chukua pasi 385 walizocheza dhidi ya AS Vita Kongo kule uwanja Kamanyola, alafu chukua pasi 456 walizocheza Dar es Salaam.
Ndio. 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 Ndio.
Ukijumlisha zote utapata 2805.
Okay.
Ukigawanya kwa mechi sita utapata wastani wa pasi 468 pa mechi.
Ndio.
Kwa kila mechi wastani wanapiga pasi 468. Simba 2020-21. Tuje Simba hii ya sasa.
Okay.
Imecheza mechi nne.
Ndio.
Mechi ya kwanza imecheza dhidi ya Horoya, ikacheza dhidi ya Horoya, ikacheza dhidi ya Raja, ikacheza dhidi ya Vipers na leo imecheza dhidi ya Vipers.
Horoya, yes.
Sasa katika mechi tatu zilizopita Simba ilikuwa imepiga pasi 1316. Leo dhidi ya Vipers Simba imepiga pasi 569. Ukichukua 569 ukajumlisha pasi 1316 walizopiga katika mechi tatu zilizopita utapata 1885 jumla ya pasi.
Ndio.
Ukitaka kupata wastani utachukua 1885 gawanya kwa mechi nne utapata wastani wa pasi 471 kila mechi.
Ndio. Kwenye kila mechi.
Kwa hiyo mechi sita wastani wake kila mechi katika msimu wa 2020-21 za hatua ya makundi, Simba walipiga wastani wa pasi 468 kila mechi.
Ndio.
Lakini Simba hii mechi nne hizi walizocheza jumla ya pasi walizopiga ni 1885, utapata wastani wa pasi 471. Sasa 471 na 468 nyingi ni 471.
71, yes.
Kwa hiyo kama vigezo vya kuvutia ni umiliki wa mpira, Simba hii inamiliki mpira zaidi kufikia sasa mechi ya nne kulinganisha na Simba hiyo ya kina Miquissone ya 2020-21.
Ndio.
Kama ni kigezo idadi ya pasi, Simba hii ina wastani wa pasi nyingi ambazo ni 471 kulinganisha na Simba ile ambayo ina wastani wa pasi 468.
Ndio. Ndio.
Labda kuongezea hata kwenye shot on target, Simba hii inaelekea ina moto mzuri, ina mwendo mzuri pengine kulinganisha na Simba ya 2020-21 kina Miquissone, kwa sababu hapa tunapozungumza ikiwa imeshacheza mechi nne leo peke yake katika mashuti 16 7 on target, lakini kabla hapo ilishakuwa na shot on target 11. Kwa ukijumlisha na 7 ina shot on target ngapi? 18. Yenyewe leo imepiga shot on target 3. Kabla ya hapo ilikuwa imeshapigiwa shot on target 10. Kwa hiyo ina maana ina shot on target 18, yenyewe imepigiwa shot on target 13. Simba 2020-21 hatua ya makundi zile mechi sita zote ilikuwa imepiga shot on target 21, alafu yenyewe imepigiwa shot on target 16. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kama bado mechi mbili lakini tayari imefikisha 18. Maana yake ikija kupiga shot on target tatu tu itakuwa imefikia zile za 2020-21. Labda ambacho naweza kukubaliana nacho ni kigezo, labda waseme kwamba haivutii kwa sababu haifungi, kwa sababu inaruhusu mabao mengi kulinganisha na Simba ile ya 2020-21. Hapo nitakubaliana nao kwa sababu Simba hii mpaka dakika hii imesharuhusu mabao 4.
Ndio.
Yenyewe imefunga mabao mawili tu, yote dhidi ya Vipers. Kwa sababu mechi ya kwanza ifungwa 1-0 dhidi ya Horoya, mechi ya pili ikapigwa 3-0 dhidi ya Raja, mechi ya tatu ndio ikashinda 1-0 dhidi ya Vipers, na leo mechi ya nne imeshinda 1-0. Kwa hiyo imefunga mawili, imeruhusu manne.
Simba ya 2020-21 hatua ya makundi, baada ya mechi zote sita ilikuwa imefunga mabao 9, imeruhusu mabao mawili tu.
Ndio.
Bao lenyewe ni lile 1-0 lilofungwa na Al Ahly kule Misri, alafu na bao waliofungwa na Zemanga Soze wa AS Vita wakati wakishinda 4-1. Wakati wakishinda 4-1. Kwa hiyo lile moja la AS Vita na lile moja la Ahly ndo mawili waloruhusu wakiwa wamefunga mabao 9.
Ndio.
Kwa hiyo Simba hii kwenye kufunga na kuzuia kidogo imezidiwa na Simba 2020-21. Labda kwa kusaidia tu, baadhi nafikiri wanaona haivutii kwa sababu zifuatazo.
Ndio.
Kuhusu pasi na umiliki wa mpira, Simba hii ndio iko juu zaidi kufikia sasa katika mechi ya 4. Isipokuwa ujio wa kocha Robertinho unaendana na falsafa yake ya kutaka mpira wa moja kwa moja, direct football. Direct football ni kinyume na style ya possession play ambayo ni wa kumiliki mpira kwa kupilika kushoto, kulia, nyuma, mbele. Mpira wa moja kwa moja wa mwalimu Robertinho unataka pasi zipigwe sawa, lakini hizo pasi muda wote zifocus, ziangalie namna ya kwenda mbele, forward movement, ziangalie namna ya kufikisha mpira kwenye eneo la mpinzani, kwenye final third. Kwa hiyo pasi zitapigwa nyingi kama tulivyoona, lakini ni za kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ule udambudambu wa kufaidi pasi zinapigwa pembeni, imepigwa kisigino, imeenda nyuma. Mwalimu Robertinho na mfumo wake hai-entertain style hiyo ya pasi. Kwa hiyo pasi zinapigwa, lakini nyingi za kwenda mbele. Hata zikizuiwa wakija tena wanajitahidi Simba kupiga mbele.
Ndio.
Ukiona wanapiga nyuma au pembeni, sideways passes, basi pale mchezaji hana namna ya kufanya ili kulinda umiliki wa mpira, ndipo anapiga hivyo. Lakini kanuni inawataka pasi zao ziende mbele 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 mbele. Ndio maana watu wanaona wakati mwingine naweza kuona kwamba labda ndo sababu wanaona haivutii. Kumbe umiliki wa mpira bado Simba iko juu. Kumbe pasi Simba hii bado iko juu kwa takwimu nilizokupa.
Ndio.
Nadhani inatosha.
Sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Nami pia nashukuru. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Sawa.